Ni daktari katika hospitali ya kanda ya Bugando iko Mwanza. Nipo katika kitengo cha neurosurgery, ni kitengo cha upasuaji wa mfumo wa fahamu. Kuhusiana na issue ya mgonjwa ambaye anaitwa Emmanuel, ana miaka 35. Tulimpokea jana katika kitengo cha dharura cha hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando akiwa amekuja baada ya kupata ajali ambayo ilitokea Shinyanga. Ni ajali ya gari na yeye alikuwa kama abiria. Wakati anaripoti hospitalini alikuwa na maumivu ambayo yalikuwa sana kwenye sehemu za mgongo. Lakini pia tumbo lilikuwa limejaa kidogo, pamoja na alikuwa na poor concentration. Kwa hiyo tulifanya vipimo vya mwanzoni baada ya madaktari katika kitengo cha dharura kumhudumia. Kwa hiyo tulifanya kipimo cha x-rays, tulifanya x-ray ya kichwa, x-ray ya shingo, x-ray ya mgongo, kiuno pamoja na hip, nyonga zote mbili ambazo zote zilikuwa hazina shida. Lakini pia tulifanya ultrasound kwa ajili ya tumbo kujua kama kuna shida yoyote tumboni, ambayo yenyewe pia ilikuwa haina shida. Kwa hiyo aliweza kupata matibabu ya awali ambapo alipata dawa za kutuliza maumivu pamoja na antibiotics, pamoja na kwa hiyo tuka hatua ya pili ilikuwa ni kumlaza wodini kwa ajili ya monitoring na kumpumzisha. Kwa hiyo wakati tunampokea jana hakuwa na hali yoyote ya dharura, kwa maana ya kwamba sisi wagonjwa wakija tunaangalia ile orientation ya mgonjwa kama anaweza ku communicate au hawezi kucommunicate, lakini pia tunaangalia breathing yake ikoje, anaweza kupumua mwenyewe au hawezi kupumua mwenyewe. Lakini pia tunaangalia kama ana major injury ambayo labda inaweza ika cause active bleeding, ambavyo vyote huyu bwana hakuwa navyo, isipokuwa alikutwa alikuwa na michubuko midogo eneo la kiunoni, pamoja na kwenye mkono wa kushoto karibu na kiwiko pamoja na mguu wa kushoto, ambazo zote hazikuwa serious. Kwa hiyo mgonjwa tulimlaza wodini, tukamwandikia dawa za kutumia wodini. Ametumia dawa na usiku mzima hakuwa na shida yoyote. Tumekuja kumreview asubuhi na mapema, hakuwa na shida yoyote. Tuliangalia pia asubuhi, tumeangalia pressure ilikuwa kawaida, alikuwa na pressure 120/70 ambayo ni kawaida kabisa. Upumuaji wake ulikuwa ni mzuri bila oxygen, alikuwa hatumii oxygen. Lakini pia aliweza kupata choo, ambapo kwetu sisi tulikuwa tunaangalia ile tumbo lake kama lina shida, lakini kwa sababu ameweza kupata choo na hana shida, kwa hiyo ina maana tumbo halina tatizo. Hali ya mgonjwa kwa ujumla iko stable, tunasema kitaalamu tunasema tunatumia neno stable kwa maana kwamba zile vital signs zote ziko sawa. Mgonjwa anaweza kucommunicate, anaweza kucommunicate na sisi. Unapomuuliza hali yake anaweza kureply, kwa hiyo kumaanisha kwamba yuko vizuri. Sema kidogo tu ana maumivu ambayo yeye mwenyewe hayasikii kwenye mgongo, mpaka ukimgusa ndo anasikia maumivu, lakini ukimuuliza kama anasikia pain yoyote, hapati pain. Kitu kingine ambacho tumeweza kuangalia kwa asubuhi ni pressure yake pia nimekuambia, ambayo imekuwa iko sawa, iko kawaida. Anaweza ku move limbs zote, anaweza ku move limbs zote, ana move mikono, ana move miguu yeye mwenyewe bila assistance. Leo ya kufanya CT scan ya brain ambayo wakishaifanya sisi tutapata yale majibu, tutaangalia zile picha kama kuna and then tutaweza kuplan further management kama kuna yani kitu cha kuongeza katika matibabu au matibabu aliyopata yanamtosha.